Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado kesi ya Sadala inazidi kuwa kubwa. Sadala ni nani?
Okay.
Wanasema Sadala ni Diamond Platnumz.
Sawa sawa.
Sasa hivi bwana, tuko hapa na MWIJAKU DC bwana wa Insta, naye ameamua kuzungumzia mambo ya Sadala.
DC. Sawa sawa.
Kama tunavyojuaga huyu jamaa bwana apitagi na kitu hasa
Ya, kinachomhusu Mondi. Yaani kitreni kitu afu kinamhusu Mondi akae kimya. Labda anaumwa au hayupo nje ya nchi na simu kanyang'anywa. Lakini akishakutana na habari inamhusu Mondi lazima atembee nayo.
Lazima atembee nayo.
Lazima apite nayo na afanye kinachotakiwa kufanywa.
Yeah.
Kama msemaji wa Insta.
Yeah. Sasa bwana, MWIJAKU baada ya ALIKIBA kuwa ameweza kuandika ujumbe wake mzito kweli kweli kwenye akaunti yake ya Twitter kwamba Sadala nisikilize, hawa ambao unawadanganya watu kwamba ni wenzako, watu wenye akili fupi, unaowaambia kwamba hawa watu wenye pesa ni wenzako, basi nakwambia hakuna hata mmoja aliyewahi kujitangaza na akaandikwa Forbes.
Okay. Okay. Sawa.
So wewe tuambie tu kwamba una hela, sisi tutaamini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Haina haja ya kulalamika lalamika sana mzee baba.
Okay.
Baada ya MWIJAKU kuwa ALIKIBA baada ya kuwa ameongea hivyo, MWIJAKU bwana hapa akaja akaposti video.
Yeah.
Hebu tutazame kwanza hapo hiyo video.
Yep.
Hello. DC wa Easter, nasemaje? Hatutaki mambo ya ndui, tuendelee kumheshimu Harmonize, tuendelee kuheshimu lebo ya Konde Gang, tuendelee kuheshimu mziki mzuri, tuendelee kuonyesha vyeti. Hatutaki ndui. Wewe unaonyesha ndui, tunataka vyeti. Yes.
So kama ambavyo umetoka kuitazama, MWIJAKU akaja akaandika kwamba Sadala, Sadala yani Diamond sasa, kwamba Sadala anasema mwambie bosi wako atuoneshe vyeti bwana.
Diamond. Bosi wake ambao ndo nani sasa?
Yani maana yake sinali Mkubwa Fella, umesikia hapo anasema kwamba tuachane na ndui, tuoneshane vyeti.
Mkubwa Fella. Yeah. Tuonyeshane vyeti ya ndui.
Tuachane na mambo ya ndui, tuoneshane vyeti.
Sasa vyeti. Kwa ye juzi jana ilikuwa ni jana, kipa anaonyesha vyeti vyake nini kuanzia si advance chuo.
Unaona? Sasa hapa akasema Sadala mwambie bosi wako atuoneshe vyeti, maana yake Mkubwa Fella.
Mkubwa Fella, sawa.
Sasa baada ya kusema hivi hapa naona comment za watu hapa ni nyingi kweli. Huyu hapa anasema kwamba Mwemba bi Mwemba, una visa sana we mzee baba. Naambie namba ya bosi wangu kwamba namba ya bosi wangu we bosi wangu we unayo na mlitoka wote Nzumbe to UD. Anasema sasa imekuwaje tena jamani mnaanza kuomba na vyeti?
Kwa namba ya bosi wake.
Anasema kwamba namba ya bosi wangu we bosi wangu we unayo.
Okay.
Namba ya bosi wangu we bosi wangu we unayo.
Wewe bosi wangu unayo. Mtoka wote Mzumbe TUD.
Mlitoka wote Nzumbe to UD. Sasa imekuwaje tena mnaanza kuomba na vyeti? MWIJAKU akaja akacheka kweli kweli.
Sawa sawa.
Sasa kwamba na bado yani mwaka huu mpaka dawa iwaingie. Mwingine asema kwamba kubwa jinga kweli wewe, kwani cheti ndo kinakufanya uwe na pesa? Kwamba kwani cheti ndo kinakufanya uwe na pesa? Unaweza kuwa na vyeti alafu kafa maskini.
Ukawa una pesa. Ya, kweli. Kwambia usipo tu hiyo una vyeti vyako lakini ukashindwa kutumia akili yako hiyo ambayo kutumia vyeti vyako hivyo ukapata pesa. Unakufa hivyo hivyo. Watu unaajiliwa na mtu ambaye hata vyeti hana. Yeah.
Huyu mwingine anasema kwamba uchawa kwamba chawa wa lebo ya Konde Gang.
Possible.
Kwa sababu kwamba hebu kamuulize Bakhresa kama anavyo vyeti. Diamond ni tajiri bwana, wala hatukulazimishi kuamini.
Akamuulize Bakhresa kama vyeti anavyo. Mbona ni doni?
Mbona ni doni?
Mbona ni tajiri, tunatumia bidhaa yake kila siku.
Huyu mwingine anasema kwamba wapumbavu kama nyie ni wengi sana. Unafuatilia kidume mwenzako na sahau hata majukumu yako. Huyu mwingine anasema kwamba jifunze kutofautisha machua na kwamba nature na elimu. Kwa sababu jamii ya vyeti wapi na wapi ni kisogo tu na kisigino.
Jifunze kutofautisha
Anasema jifunze kutofautisha nature na elimu.
nature na elimu. Okay.
Anasema kwa sababu jamii ya vyeti wapi na wapi ni kisogo na kisigino.
Mbali mbali. Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba wewe nilijinga tu, jitu zima ovyo, vyeti vyenyewe vya kipumbavu. Wewe vyeti vyako vimekupa nini? Au vimekuongezea ndevu tu kama brush ya chooni? Anasema kuwa mtu mzima basi kila siku wewe, kwamba kuwa mtu mzima basi kila siku wewe tu, hela huna, maneno maneno bilioni.
Pesa hamna, lakini maneno bilioni.
Maneno maneno bilioni.
Diva anakwambia tujifunze kupitia Diamond. Sio unamuongea mtu afu unategemea atakujibu. Siku hizi hajibu Diamond kwa sababu akikuangalia hata kiganjani mwake utoshi.
Huyu mwingine sasa kwamba wewe unamtukana Simba, sisi tunajua wewe ni mpumbavu mmoja tu ambaye unalelewa na mwanamke.
Alafu hii mbona swala hili swala wanaliongea sana. Kwa hiyo MWIJAKU sasa ana mke wake. Kwamba anaishi kwa mke wake.
So anasema anaishi kwake.
Kwa mke wake yani. Kwa hiyo maana yake ndio maana wanamwambia kwamba wewe mwenyewe unalelewa na mke wako kwa sababu unaishi kwa mwanamke. Wewe hauna nyumba. Wanamwandama sana nani mzee wa watu.
Haja itolee ufafanuzi.
Aya, aje ongee, na kama ingekuwa ndo akina Mondi wanaishi kwenye nyumba ya mwanamke. Yeah, mbona angekuwa anaiongelea sana hili swala hili mno mpaka watu wangekubali.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba hello, wewe Mtanzania uliyemaliza kidato cha sita ukakoswa chuo. Je, una ndoto ya kusoma elimu ya juu nje ya nchi kwa scholarship hadi 100%? Je, una diploma au bachelor degree na unatamani kuendelea na masomo ya elimu ya juu kama masters, PhD na kufanya internship nchi za nje? Basi karibu kwenye peji yangu tukusaidie kupata ufadhili wa masomo katika maarifa katika mataifa ya Ulaya, Amerika, Asia na Australia. Okay. Kwa sasa kwamba no research no right to speak. MWIJAKU limaliza kila kitu kabisa. Hawana details zote hao. Umeingia sawa kwamba kwani SADALA mwenyewe anasemaje?
Okay.
Umeingia sawa kwamba Simba kama Simba. Kwa sasa kwamba vyeti bila pesa ni sawa na tairi bila gari.
Kwa maana yake au ni sawa na bodi bila gari.
Kwamba ukiwa na vyeti bila pesa.
Ni sawa na tairi bila gari.
Mwingine anasema kwamba mtamuita majina yote ila aliyepewa kapewa. Hata mtumie nguvu vipi kumshusha, Mungu atazidi kumfungulia milango ya riziki.
Okay. Aliyepewa kapewa. Na mkubwa Fella anakuambia Mwenyezi Mungu amesema, ametuagiza ukishapewa basi onyesha wale watu wengine kwamba hiki nilichopewa kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa maana yake ndio maana sometimes Mondi anaamua kuonyesha.
Anagawa kwa watu wengine.
Anagawa kwa watu pia kwamba mimi nimefanikiwa bana, kwa hiyo nimefanikiwa kupitia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kitu kama hicho. Kwa hiyo hata kama ukimwongea mtu aliyefanikiwa hutompunguzia. Wanasema kwamba unamuongea mtu afu mwisho wa siku anazidi kuongeza kufanikiwa yeye, anazidi kupata pesa nyingi zaidi. Wewe unabaki unaaibika tena.
Huyu mwingine anasema kwamba mtamuita majina yote ila aliyepewa. Nimerudia comment kwa sababu kwamba wanaume wazima kazi kushabikia maisha ya wenzenu, pumbavu. Kwa sababu kwamba attitude yake Harmonize Awilo Longomba pamoja na Chibaba yafikisha 10 million views ndani ya wiki 3. Kwani SADALA anasemaje?
Yeah.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.